Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Kamanda Mzee Mkavu baada ya kuleta hizi taarifa kuhusiana na Aaliyah wa Refresh pale Wasafi kwamba bwana Aaliyah kwa sasa hivi ni ana kibendi, yani ni mjamzito na kwa sasa amepumzika nyumbani ili kulea mimba yake, lakini mwenye mimba hiyo unaambiwa ni boss, yani Diamond Platnumz, au sio?
Sawa. Sawa. Mwenye mimba. Sawa.
Sasa tumetoka kuwaletea hii habari, tuwasomee comment za watu, lakini kabla hatujasomea, wacha tuwapitishe chapchap kwa wale ambao hawakusikia mwanzo. Anasema breaking news, hii ni kutoka chanzo cha kuaminika kabisa, wenyewe wanazita za ndani chumbani kabisa. Iko hivi, kisa cha dada yetu mdogo wangu mzuri mzuri kutoonekana kwenye kipindi chake cha habari za mastaa kinachoruka kwenye television ya msanii wa Bongo Flava. Kisa chake ni kikubwa mno. Dada ni mjamzito na mwenye bendi ni bosi wake. Sasa dada alivyoona kwamba Chuchu yuko na bosi wake, na yeye kwa hasira, sijui stress kibao, akajikuta kaangukia kwenye mikono ya director wa video aliyesepa. Na habari zikamfikia boss. Ikumbuke kwamba director wa video amelipiza kisasi kwa sababu yeye alitendwa. Sasa unaambiwa bosi ajuage kusamehe kabisa, ikija kwenye masuala hayo anakuaga na kijiba cha roho sana. Si ndo akaamua kumpumzisha dada kazi na akachukua gari yake aliyemzawadiaga aliyompa kama zawadi ya juhudi zake za kazi na kugoma kabisa kumlipia kodi ya nyumba anaoishi. Huku upande wa pili kwa bi mkubwa taarifa zikawa zimemfikia za huyo dada kama zilivyo. Bi mkubwa hataki hata kusikia kuhusu Chuchu, maana anamhofia sana mamake Chuchu. Kwa hiyo bi mkubwa akaamua kupiga simu faster. Mnakumbuka tulisikia huyo dada anaenda kusaini mkataba upande wa pili eh? Basi siku hiyo hiyo ya kusaini mkataba ndo kawaiwa na bi mkubwa akaitwa na kuulizwa, haya ninayoyasikia ni kweli? Je, umebeba damu yetu? Dada akakiri ndio. Unaambiwa Bi Mdashi akampigia simu mwanaye fulu mapaniko, huku akamkaripia sana, wewe unataka kusaliti damu yetu, unataka iishi kwa tabu kama tulivyoishi sisi zamani. Unaambiwa Bi Mdashi akawa unaambiwa boss Diamond Platnumz akawa mdogo, ndo dada kurudishiwa gari, ndo dada kupangishiwa nyumba nyingine, na sasa ana mapumziko kidogo, maana walioko naye ofisini wanajua kabisa alikuwa anaenda ofisini na bajaji, maskini ya Mungu. Mpaka sasa Chuchu ndo anamiliki moyo wa bosi, na unaambiwa bosi asikie aoni, na akiwaga na mudi zake mbaya wanamtumia Chuchu kumtuliza pressure ili mambo yake ya ofisini yaende. Kujua kwamba kujua kumchanganya mtu kimapenzi kuna raha yake bwana, hasa akiwa bosi inakuwa ni raha zaidi. Suni tunategemea mtu kuchanika msamba, kuna mwafulani hata amini atakachokiona. Anasema safari hii nitadondoka sabreni kwangu mchana kweupe, mashushushu wa ICU. Baada ya kusema hivyo, komenti za watu ni nyingi.
Sawa.
Huyu hapa anasema kwamba my brother, umeshapona kwanza kwa sababu ulikuwa unaumwa brother.
Okay.
Huyu hapa akaja kamanda akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba usinifanye nikufate private bwana. Kuna namna najua haya mambo na kupendaga wewe zaidi. Akasema kwamba yani ndugu yangu nasoma hapa kama nakuona ulivyo, kwamba kama nakuona unavyonihadisiaga du, ila upande wa pili wako vizuri sana, utadondoka tena shauri zako. Huyu hapa akaja mwingine akasema kwamba yani safari hii bwana sijui utadondokea wapi, maana sio kwa umbea huu aise, utakuwa Juma ndio kakwambia. Kamanda Mtimkavu akaja akasema we anaanzaje ye mwenyewe kapaliwa na maji huko alipo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Kwisa wewe ni kiboko. Kwa sababu kwamba sasa hii story ya kutunga mbona hii hadithi ipo muda sana, wambea wote washaisema mpaka wameshachoka. Anasema tuleteni mambo ya chumbani wakiwa wote na Chuchu ndo tutaelewa, ila hii story hizi anasema sie wambea wa Insta tumechoka. Yani kamanda, hii story toka mwaka jana ipogo tu jamani, na wala hainaga ukweli wowote.
Kwamba toka mwaka jana wanachotaka wenyewe ni picha za chumbani. Mondi akiwa na Zuhura Chuchu, Zuchu.
Sasa kwamba huyo Aaliyah ameataka mwenyewe.
Hivi aone mfano kwa wenzao Hamisa, Tanasha na Zari, yeye ameenda kumbebea mimba Diamond. Kwani kwa akaambiwa Diamond ana shida ya mtoto, sasa aanze kulea mimba bila baba, alee mtoto peke yake bila baba. Mwana kulitafuta mwana kulipata, wanadanga bila akili.
Da. Kwamba kwa sababu unajua unalea mimba, mambo hata ya baby shower yale yanakuwa hayapo kwa sababu mshua hayupo, upo naye nini. Mambo ni mengi sana.
Manake kwa hii tu, kwa hii taarifa ikija sasa kusemekana kwamba ni kweli ni mjamzito, manake Diamond itakuwa kama ya Hamisa eti.
Itakuwa ndo kama zile za Hamisa, lakini kama kweli mimba anayo na anakili ni ya Mondi, sidhani kama anaweza akapingisha. Labda sema tu kama anavyosema kwamba ilisemekana itembea na Ken. Sasa kama itembea na Ken labda Mondi afu tena kama habari za kwamba na mimba yako, asema hapana, siwezi ujinga mimi, siwezi. Yeah.
Sasa kwamba kamanda mzee mti mkavu unamrisi Damange kwa mbea ise, kwa sababu kwamba makubwa huyo hali anaye mimba ya nini sasa huyo, mbona katinganya mambo jamani. Sasa kwamba ila safari yetu tutafika hoi sana kaka, mbona mimi napenda sana haya mambo jamani. Kwa sababu kwamba kwa umbea huu naomba nihamie Tanzania, lakini mbona Wakenya wapo hawapo hivi jamani? Lakini umbea wa Bongo asikwambie mtu ni mtamu kweli kweli.
Yeah, karibu sana. Ni vitu, kuna vitu vingi yani unakuwa unafuatilia mambo mengi yani, kuna hiki, kuna kile, kuna hiki yani, lakini unakosa mbona huku kwetu Kenya hamna mambo ya hivi, lakini Tanzania mbona mna mambo mengi sana.
Kona umbea unakuwaje mtamu ndugu yangu?
Mambo ni mengi of course, mambo ni moto.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kweli ana mimba Aaliyah, afu D alitaka kuikataa. Jamani sio kweli. Mwingine sasa kwamba yani Juma na umbea wake wote, lakini huu alikuwa haujui kama anamuona anavyotoa macho.
Natamani kujua kinachoendelea ni nini.
Upataje?
Ni kweli?
Upataje kama mtu kama?
Leo unakuta kweli unakuta hata ajui na yeye. Na wao anaogopa tu yani, anaogopa yani asije akautoa Mama Dangote akamwashia moto.
Unadhania Juma Lokole anaweza kaandika umbea kama huu?
Hawezi, anaogopa sana yani, anaogopa yani vitu ambavyo vinahusu familia ya Juma Lokole anaweza akajihusisha kabisa, huwa anajitoa, anajiweka mbali.
Na anasema yeye atakage hata kumzoea bosi.
Sasa hata bosi, Mama Dangote, yani wote familia ile, yani chochote kinachotokea kwa hata kama Esma kafanywa hiki na hiki kuweza kuleta habari ya hamna. Mama Dangote kafanya hawezi akaleta. Yupo kimya sana, yuko amefocus na umbea watu wengine.
Akasema sasa ile sio. Wewe kama mbea unatakiwa nawe ujitegemee.
Wala yule ni kama mamake, yani kama unamwanika vitu vya ndani. Alafu yeye ni bosi wake. Sasa akikwambia umezidi sasa inabidi nikupumzishe, unaishije sasa?
Kwa sababu wewe kwa kwetu karibu unaonekana.
Unakuwa Tunakuheshimu ni kama vile familia, alafu unaweza kutoa tena siri za ipo siku mtataona vitu vingine ambavyo watu wamefanya mko ndani vya siri zaidi, alafu kuja kuviongea.